Waje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na mpenzi wake Shakibi, watu wengi wanapenda kumuita Firstborn, na Juma Lokole. Moja ya video ambayo ilipostiwa na Zari the Boss Lady ni video ambayo Zari the Boss Lady alikuwa na mpenzi wake chumbani, lakini moja ya caption ambayo ameiandika Zari the Boss Lady imewasababisha mashabiki zake kushuka kwenye uwanja na kuandika maoni yao mengi sana, huku Juma Lokole na yeye akitia neno kwenye moja ya video hiyo na caption ambayo Zari the Boss Lady ameweza kuiandika. Zari the Boss Lady aliandika caption moja akisema kwamba nahitaji kuondoka, nimechoka, nahitaji kuondoka, nimechoka. Moja ya caption ambayo imeibua maswali mengi kinomanoma. Kisha akaweza kuposti video hii hapa.
Wetin you know? No be wetin I love. I go.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo ambayo Zari the Boss Lady ameweza kuandika moja ya caption akisema kwamba nahitaji kuondoka, nimechoka. Nafikiria kwa watu ambao wamesoma Cuba watakuwa wamemwelewa Zari the Boss Lady alikuwa anamaanisha nini baada ya kusema ya kwamba anahitaji kuondoka, amechoka. Kwa mazingira hayo tu ambayo Zari the Boss Lady anazungumza maneno hayo, nafikiria mtakuwa mmeshaelewa nini Zari the Boss Lady alikuwa anamaanisha. Sasa Juma Lokole baada ya kuitazama moja ya video hiyo, yeye mwenyewe alikuja akatia neno safi kabisa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram akisema kwamba jamani, huku mambo yamenoga sasa, kumekucha huku jamani, jamani, huku mambo yamenoga sasa, kumekucha huku jamani. Kisha na yeye akawaachia walimwengu wazungumze ya kuzungumza, mambo ndo yameanza, mambo ndo yameshamiri, huku Zari the Boss Lady akilalamika kwamba amechoka, inapaswa aondoke. Na vionekana hapa Zari the Boss Lady alikuwa kwa Shakibi na wamefanya walioyafanya, nadhani watakuwa wamezaga mwana kinoma noma mpaka Zari the Boss Lady yuko hoi Bentaban akidai ya kwamba inapaswa aondoke kwa sababu amechoka kinoma noma, akaupumzishe mwili, akalipumzishe fuvu. Sasa maoni ya wadau kupitia ukurasa huu wa Instagram wa Juma Lokole yamekuwa mengi sana na amezua gumzo, lakini huyu hapa akasema kwamba sema watoto wa Zari, Mungu awape nguvu sana. Watoto wa Zari the Boss Lady, Mwenyezi Mungu awatie nguvu. Lakini huyu akaja akasema kwamba ukisikia mtu mzima kisheti ndo huyu sasa, akaweka emoji za kucheka. Unavyoambiwa huyu ni mtu mzima kisheti. Ni watu kama Zari na watu kama Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu mama ana maadili, huyu mama hana maadili mazuri kabisa. Na mshauri Nasibu ambaye ni Diamond Platnumz akawachukua watoto wake awalee mwenyewe. Huyo sio mama bora kabisa, waambiwa Diamond Platnumz. Kwa vitendo hivi ambavyo Zari the Boss Lady anavionyesha, unaambiwa sio mama bora, sio mama mzuri, kawachukue wanao walee wewe mwenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi naona ni really love, akaweka emoji za makopakopa. Mwacheni, wacheni, wamependezana wenyewe. Kiumii jiposti, ukiumia jiposti wewe na wakwako tuone. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unaweza sema mazombi yanapeana damu jamani. Unaweza kusema mazombi wanapeana damu. Zarina yeye analalamika amechoka, napaswa aondoke. Shakibi inaonekana yupo vizuri sana, ndio maana Zarina alimpenda na kumchagua kuwa wewe ndo utakuwa mme wangu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Zari naye kazidi pamoja na kukoma haze, lakini bado utasema katoka kuvunja ungo leo.
Amekosa vya kuposti muda wote, anataka kutuonyesha unavyozagamuana. Lakini huyu hapa makubwa haya jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtasema tu na makasiriko, hatuna hela, ila huu ni kukosa huu ni ukosaji wa huu ni kukosa haya kwa kiwango cha kwanza. Kuna muda kujiheshimu ni muhimu sana. Unaambiwa naweza kusema tuna makasiriko, hatuna pesa, lakini mdau huyu anadai ya kwamba huku ni kukosa kujiheshimu kwa kiwango, yani kujiheshimu kwa kiwango cha kwanza. Kuna wakati kujiheshimu ni muhimu sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani huyu dogo kajitwisha jeneza bovu, muda wote linalipuka. Unaambiwa Shakibi umejitwisha jeneza bovu, muda wote linalipuka. Lakini huyu akaja akasema kwamba ila tutafute hela tu jamani. Ukifikia umri wa Zari ukiwa na hela unachagua tu unayemtaka. Huwezi kuwa na pesa kama Zari alafu ukawa na uzee wenye kisukari, uzee wenye kisukari chake, ukawa na mzee ambaye ana kisukari muda wowote unawaza atakufia saa ngapi. Lakini huyu hapa nimetafuta komenti ya Koyo mpaka nimechoka jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tuzingatie neno amtari. Akaweka emoji za kucheka, kazi nzuri kijana, akaweka emoji za kumpigia makofi, akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa wazingatie neno I'm tired ambayo inamaanisha nimechoka. Wamempongeza Shakibi kwa kazi yake nzuri hiyo. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.